Excellency, mimi siongei mengi, hawa watu wanakupenda. Hebu nione mikono ya His Excellency the President. Asante sana. May God bless you.
Niko na mama wetu wa kaunti, Mama Lisa Chelule, dakika moja atusalimie, aseme jambo.
Harambee! Harambee! Nao kazi zote zimefanywa, kazi ya barabara, kazi ya hospitali, kazi ya market, kila kazi imefanywa, si ndio? Muko na furaha? Sasa hii mambo yote haiwezi kufanyika bila sisi zote tuwe kitu kimoja, tupendane na tuweke amani katika Gilgil, katika Nakuru. Tunakubaliana? Harambee! Kwa President harambee! Kwa Deputy President harambee! Na Mama County je? Na Martha Wangare na MCA wetu, na mubaki na amani. Asanteni sana.
Haya, niko na mtu anaitwa Kipchumba Murkomen. Huyu Kipchumba Murkomen ni mzaliwa wa area hii.
Haya, Kongasis oye! Kongasis oye! Nakuru hoye! Your Excellency, tunakushukuru sana kama watu wa sehemu hii. Hawa watu wa sehemu hii walinipatia bibi miaka 16 iliyopita, na Your Excellency, wakati nilikuwa waziri wako wa barabara, ulitangaza kwa hapa Munanda ukasema barabara isipojengwa bibi yangu atarudishwa. Asante Rais kwa kujenga barabara, ndio bibi yangu abaki na mimi. Pia ningependa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya ile maendeleo inaendelea sehemu hii. Hawa watu wanakaa kwa amani. Ile kitu ilikuwa inatishia amani hii hapa ni mambo ya shamba ya Oljorai. Na wewe Mheshimiwa Rais umetatua shida hiyo. Mimi nawaomba wananchi wa sehemu hii tukae kwa amani, tufuate sasa ile mikakati Mheshimiwa Rais ameweka, tuishi kwa amani kama ndugu na dada, tukiwa jamii tofauti tofauti katika sehemu hii. Mheshimiwa Rais, tuko na police station yetu hapa Munanda, iko na shida kidogo, lakini vile wewe umenipatia direction, tunatafuta gari yenye tutaleta iwasaidie kwa mambo ya security kwa sehemu hii. Na pia kwa sababu umejenga barabara, itakuwa rahisi kuhakikisha kwamba mambo ya usalama inaendelea kwa sehemu hii. Si namna hiyo? Kwa hivyo nakushukuru Mheshimiwa Rais, ukiwa unamalizia tu hii barabara hii ya kuingia kutoka hapa iingie Gilgil, utusaidie pia hiyo kama vile umesema, kwa sababu itatusaidia. Wewe ukiwa unajenga ile barabara ya highway ya Nairobi kuja Nakuru, watu wengi sana watatumia njia hii wakifanya ikuwe ni shortcut ya kuepa mambo ya construction huko, na hawa ni wanabiashara kwa kali sana, watatumia nafasi hiyo kuuza bidhaa yao wakifanya biashara kwa hii barabara. Ya mwisho nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako tunataka kukuomba pia uhakikishe ya kwamba utusaidie kwa hiyo hospitali vile umesema, kwa sababu population ya hapa inaenda kuzidi. Asanteni sana watu kwa Kaptangwanyi kwa kazi yenye mnafanya.
Haya
Mungu awabariki.
basi, niko na waziri wangu wa mambo ya barabara, si ndio? Si mnataka hii barabara itengenezwe vile nimesema? Sasa waziri, eleza hii watu, hii barabara itatengenezwa saa ngapi?
Kongasis oye! Hamjambo Kongasis. Ya kwanza, Rais, ni kushukuru sana kwa kuboresha uchumi. Kama uchumi ingekuwa vile ilivyokuwa wakati ile, hatungejenga barabara. So shukrani kwa kuboresha uchumi. Kazi yote inayoendelea Kenya ni vile tunajenga hii barabara mpaka hapa Kongasis, na vile nimeamriwa leo tutamaliza kufika Elementaita bila huyu contractor mwenye amepata kandarasi kufika hapa, akimaliza kurudi huko Kongoni tutaanza na contractor mpya wa kutoka hapa Kongasis kwenda mpaka Elementaita. Hiyo Your Excellency, I want to assure you we will basically, because you have really restored the economy, tutamaliza hii kazi kwa haraka. Vile umeniamuru pia kwa muda wa mwaka moja tutamaliza hii kazi. Niwashukuru sana, asanteni na tumefurahi kufika hapa. Asante.
Hapa na viongozi wengine wengi. Niko na Bwana Chebor, mbunge wetu wa kutoka kule Rongai, mpigeni makofi. Niko na Bwana Mutai, mbunge wa Kuresoi, mpigeni makofi.
Niko na MCA wa area, mpigeni makofi. Niko na Mama Zawadi, mpigeni.